Hey, hey, siwezi kufa, siwezi kufa kwa sababu ya nyama. Watie mngeno.
Woo! Mzee yangu anaitana.
Mama Jemngeno, kuja banda hii.
Woo!
Ai, mimi hawezi kufa kwa sababu ya nyama. Kuja pole pole, kuja kuja, wewe nakimbia sana mpaka napita mimi.
Woo!
Kuja.
Mzee yangu.
Siwezi kufa kwa sababu ya nyama. We naambia mimi jana iko nyama, hakuna nyama.
Ehe. Ehe.
Tapata wapi nyama?
Mzee yangu, usishtuke.
Ndio. Ehe.
KMC ya sasa si ya zamani. Kuya, kuya mzee yangu.
KMC ile ambia mimi ni ile ya kitambo ama ya sasa?
Sasa mzee yangu, si unajua sikudanganyangi. Wakati CNC aliangalia maneno akaona yesi late, alipea majukumu yote yeshi.
Hii basikeli itanimaliza haki.
Ay.
Kila kitu imepangwa namna hii hivi.
Eh?
Kabilo, si too late.
Una sinieleza wewe mtoto yangu naolewa pande ya Uganda.
Ndio.
Haya, nyama tatoka wapi na tapeleka nini?
Aha.
Tapeleka namna gani mpaka Uganda?
Mzee yangu, hiyo sikupea stress.
Ehe.
Nyama tunapata yote KMC.
Ai, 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 ai. Ai, ai.
Tafadhali.
Ai, ai, ai.
Pole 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 pole. Iko sita gani bwana?
Habari yenu?
Mzuri, kuja pande hii, kuja amuka. Iko tabu gani?
Ai, nimesikia mnazungumzia KMC. Sijui oh, jeshi. Mimi ninatai huko pesa yangu mingi sana.
Sikiza yeye amesema nini? Iko na tabu ya pande ya Kenya Meat. Si ndio?
Sasa mzee, usikuwe na wasiwasi. Hata sisi tulikuwa tunaenda KMC, twende wote tujue ukweli.
Ndio.
Twende.
Kwani si nyinyi mnanipea pesa yangu?
Hapana, twende.
Hapana, sisi tunakwenda Kenya Meat Commission. Tupee maneno yote. Chukua boskili. Chukua boskili yako.
Si mnipee lift?
Hapana, iko gari yako bwana.
Ai.
Chukua twende pande hiyo tushughulikiwe. Ndio. Sasa hii mtu utaona atapata kwa njia. Wacha tupeleke yetu.
Twende KMC, kumbe hata tumefika.
Habari yako bwana.
Iko kitu gani nyana akija kama nyana hapa wacha wewe iko corona wao anakaribia
Habari yako mkubwa.
Sikiza hapa.
hospitali ya nani anakuwa.
Sisi tumerokota yeye kwa njia. Tulia kwanza. Sisi iko na shida ya ng'ombe.
Nyamaza, hata uko na miti KMC. Sasa soya, nimekaa kwa ndoa miaka ngapi? 15.
Na ibunjiki?
Sijaiko sana na mzee.
Njoo.
Lakini sita inaingililia hapa.
Njoo.
Amini nyama ya mtoto wetu ambaye ako Uganda itafika na itapatikana Kenya Meat.
Basi tulia, hata nyie alikuwa na maneno nyie amekuja kama amekata huyu, hata wewe unasema sina yako ni gani?
Mkubwa, habari yako. Ukiona hii basikeli yangu, hata ukiangalia iko na haunga. Nilikuwa nimekataa maneno ya nyama kwa sababu hata nilikuwa nimetembea na mboka. Hii mboka inaitwa tikumbe kumbe. Ule onjako?
Siwezi.
Hii ni mboka. Unaona? Wacha nikwambie kwa. Mimi mambo ya KMC nawatai pesa yangu. Hivi mimi natai hao pesa, nimekuwa miaka mingi nikileta ng'ombe, pesa yangu haikuji. Nimeambiwa jeshi tangu ichukue maneno, sasa mambo yangu imekuwa nywee. Sasa mimi nadhani pesa yangu mnanipea. Pesa yangu mnanipea, hamunipei.
Ngoja hiyo maneno yote nyinyi amezungumza, iko mkubwa yangu atatatua hiyo shida yote ile nyinyi hao wanaongea.
Tena si wewe.
Hapana.
Habari ya sai? Ni Koplo Sitoni.
Mzuri.
Ndio.
Uko salama. Habari ya KMC, mnaendelea mzuri. Hawa ni wageni wametembea.
Ya.
Well done. Karibuni KMC. Mimi ndio naitwa U1 Warrant Officer Class 1 LSMB ndio.
Okay.
Na KMC, I tell you, tumeirekebisha wakati CNC President alionelea aende Musuli, akasema tuende huko tualambishe kasi, tuhakikishe imeingiana. Tuko pamoja?
Yeah.
Sasa sikiza kutoka, nimesikia nikipita pita pale hivi mkisema kwamba muko na nyama mnataka ende wapi?
Uganda.
Uganda.
Uganda, muko na harusi.
Hey.
Well done. Iko kikosi iliundwa pale hivi engineers ilipewa majukumu ya kuenda kurekebisha KMC. Ikapewa chini ya kiongozi wetu mkubwa anaitwa Mlibendia Githaga kama chairman. Mimi LCM singekubali kazi yanguke.
Okay. Okay.
Nikahakikisha nimefanya, imefanyika. Discipline mzuri, well done. Nilihakikisha imefanyika spa kama LCM. I tell you, nyama sahi si kama kitambo. KMC sahi ukikanyanga 24 hours malipo imefanywa.
Hey.
Nyama we kwa Yesu hakuna vita. Watakukonga LSM.
Hapana mkubwa.
Utapelekwa vibaya tu kwa moja. Sahii iko kitu inaitwa manufacturing kwa ile big four agenda ya rais. Amehakikisha amepeleka SGR mpaka Mombasa. Ingine ikapewa engineers na by the engineers imezaa kikosi inaitwa 14 Engineers Battalion. Aita, wacha kelele kwa Yesu, kuna kelele. Sasa reli ikaenda Nanyuki mahali ilifika, usiniulize. Koya hii inaenda kwenu. Imepitia hapa Kibila. I tell you reli imepigwa Kabilo.
Huh?
Ikipita Kibila unaona watu kwa manyumba kule, unapita Longonot, unapikia Longonot ikitoa Mubuke, ikapita Naivasha, ikaenda mpaka Kisumu pale kwa bot.
Wale watu wanalala pale.
Meli inarudi nyuma, unawekewa nyama, inapita pale Migingo, inaenda Uganda, unapata lori imeweka mbuti, unaweka nyama, mbona isifike Uganda?
Itafika nimeona.
Ulisema kwamba wewe ulileta nyama hujapata malipo. Unaitwa nani?
Kweli mimi naitwa
Basi usinipe jina, unaenda unapea kalani pale, anaweka kwa kompyuta. Majina yako ikitokezea ataona sinda ile uko nayo. Wewe yako ni kali, hata unafaa uende kwa ofisi ya saa hii Alice ukalipwe.
Afande.
Saa hii within 24 hours KMC kwa Yesu hakuna hiyo ni kumbe kumbe kwetu atukulange.
Kwa hiyo maneno afande, kamatako hii. Kamatako. Oh.
Mkiona mbia sema napita karibu mnanieleza sawa? Nisema wake unga tu pamoja musikali. Ebia mimi si mkubwa akikuja amekuja. Well done. Unajua Alice sawa. Kama wewe ni raia tulia namna hiyo. Musikali utafuata amri Alice. Tuko pamoja.
Yes sir.
Funga mguu. Bale bale. Ngoja pungua wacha hewa ipite. Bale bale chance stand still. Abala saya pande.
Msuli msuli alisema.
Eko mchanganyiko ya malaia na musikale. Na kawaida mbie sema kipita kosangi moja mbili ama tatu ali.
Kweli kweli alisema.
Yes sir.
Sasa wandugu.
Pande kufungua mguu.
Okay.
Karibuni sana hapa KMC. Alisema umeeleza vitu mingi msuli. Lakini kuna kitu moja umeluka hapo. Yaani tunatengeneza mpaka sausage. Umewaeleza
Mbata bande bande.
beef.
Yes sir.
Kuna kitu very important kati ile maneno ya CNC alikuwa amesema kuhusu manufacturing.
Ndio.
Hujashika manufacturing.
Apande uzee nimesahau kidogo apande.
Alisema well done.
Yes sir.
Hiyo ni kumaanisha CNC aliangalia akaona mpaka tuweze kujitegemea.
Kama asikale.
Hiyo ni kumaanisha
Yes sir.
hiyo inamaanisha muweze kujitengenezea vitu yenu hapa hapa kwa nchi yenu.
Kweli sir.
Mimi niko na furaha sana na najivunia kama BSM kwa sababu niko na furaha. Unajua siku hizi risasi tuna hapa hapa Kenya,
Loilo. Loilo sir.
alafu hata bunduki yenyewe.
Hata hiyo ni loilo sir.
Why?
Hiyo ni kumaanisha nchi yetu mpaka ikuwa na proper security ndio na maendeleo.
Yeah. Kweli sir.
Okay.
Namna gani Yesu?
Kweli sir.
Basi mimi sikuwa na maneno mingi, lakini siwezi kosa kamoja. Alisema simama hapo tu namna hiyo.
Kweli. Yes sir.
Yusi, nimetembea Kahawa Garrison nikapotelea huko kwa sababu nimepata vitu mpya imejengwa, nikafikiria niko town ama niko wapi.
Kawangalison.
Kahawa Garrison leo alisema ukienda you will tell me.
Yes sir. Niananga kila siku hapa.
Maneno mingi,
Yes sir. Pale, play, chat, stand still. Wamison tukale sir.
ngoja
Yes sir.
alafu nawaeleza Jeshi imewekea CNC pati moja kubwa sana Lang'ata.
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Kila mtu akwa wapi?
Akwa huko.
Kila ng'ata.
Akwa huko sir.
Hebu kosekana.
Kweli sir. Mmesikia?
Okay.
Iko bati ya CC iko Lang'ata Complex. Na tunajumuika malaia musikali yote tunaelekea wapi? Wewe enda kwa gate, ambia musikali ule utapata. LCM KMC amewatuma huko bati ya CMC tuko pamoja, ya CMC tuko pamoja. Moja kwa zote tuelekee, usikose. Wewe vile nilisema pesa kesho uko nayo, lakini tuelekee kule Lang'ata Kula bate ndio upigie kwanza, hebu shangilia rais kwanza, usipige LSM, tuko pamoja.
Okay.
Lang'ata enda tumbuiza mkubwa wapi huko?
Ala, mkubwa, na hii unga sinitapea jeshi.
Chukua baisikeli yako kanyanga juu. Musikale. Spidi ni LSM.
Yes sir.
Tuko pamoja.
Yes sir.
Ninataka uondoke na spidi ndogo bila kuinua vumbi kwa mkubwa.
Yes sir.
Sitepu ni polepole, lakini amri ni yangu.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes sir.
Uko tango ya yua. Peke yako by the left, left hand. Sijasema uondoke. Hii ni ngani? Ni ngani? By the left. Elekea tukutane Lang'ata.
Tuwape makofi mazuri wanajeshi hawa engineers kwa mchezo wao wa kukata na shoka. Hivi sasa nitawakaribisha wanafunzi wa shule ya upili ya Lang'ata Barracks watakaotuletea shairi lenye anwani Our Hero. Mheshimiwa Rais,